Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Mnaosimama na kuondoka mnaombwa dakika 10, subirini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, acheni haraka. Mara nyingi tumekuwa tukiwakumbusha Waislamu, lakini tumekuwa wagumu wa kukumbuka. Wallahi, na apa kwa aliyeumba mbingu na ardhi, billahi tallahi, hakuna jitihada ya mwanadamu inayomaliza matatizo yake. Hakuna jitihada ya mwanadamu inayomaliza matatizo yake. Na nataka nikukumbushe neno kama umejisahau. Hakuna kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu akawekwa juu ya mgongo wa ardhi hii kisha kafa hali ya kuwa kamaliza mambo yake, hayupo. Nabii Allahi Adam mpaka mtume wa mwisho, mpaka kiumbe wa mwisho atakayekuja duniani, hakuna kiumbe atakayeishi kwenye mgongo wa ardhi na akamaliza shida zake. Yaani imefikia mahala kaishi duniani alafu kila anachokitaka kiko tayari, na akaamua sasa, Mungu, muda umefika nichukue tu. Wa hivyo hayupo. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, siku anaondoka, maneno yake ya mwisho yalikuwa ummati, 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 umma wangu ya Rabbi, umma wangu ya Rabbi, umma wangu. Anahisi hajamaliza jukumu, ana hofu akiondoka umma wake atauachaje? Mimi na wewe hatuwezi kumaliza shida zetu. Yaani usijidanganye, kama ingekuwa maisha unaweza kuyamaliza, mi nadhani Bill Gates saizi hana sababu ya kutafuta pesa. Anatafuta za nini? Tajiri namba 1 wa duniani kaacha biashara. Na kuulizeni Waislamu, tajiri namba 1 wa dunia kaacha kufanya biashara? Nchi tajiri duniani kuliko yote imeacha kukusanya fedha. Basi kama hakuna anayetosheka na uhai wake, mimi na wewe pia hatutoshewi na uhai wetu. Yaani unachotakiwa kuangalia ni namna gani unaitengeneza akhera, kwa sababu dunia haishibiki, dunia haikinaiki, dunia haitosheki. Unachotakiwa kufanya ni kuitazama akhera ambayo ndiyo muhimu sana, na akhera haichumiwi popote isipokuwa hapa duniani. Huo muda mfupi unaoishi katika dunia wa miaka 30 40 ndio huo huo unatakiwa utengenezee akhera, kwa sababu una mwendo wa zaidi ya miaka 200 chini ya ardhi kabla Mwenyezi Mungu hajakusimamisha mauqiful qiyama. Na ukitaka kuamini hilo, ngoja niulize swali uone majibu yake. Nani humu ndani ana umri wa miaka 101 anyoshe mkono? Humu ndani nani ana umri wa miaka 100 na mwaka mmoja, yani miaka 101, anyoshe mkono. Mimi nishatimiza umri huo. Nyosha mkono ushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Nyosha. Unadhani tangu Dodoma imeanza watu hawajafikisha miaka 100? Tangu watu wameanza kuishi Dodoma miaka 100 bado? Wako wapi? Wako wapi? Manake wale wote walioianzisha Dodoma leo hawapo. Wale wote walioanzisha mji wa Dodoma leo hawapo.
Basi kama ambavyo wao washaondoka, na wewe utakwenda. Unataka utakwenda, utaki utakwenda. Swali, unakwendaje? Huko unakokwenda unakwendaje? Umejipangaje na huko? Tusijanganywe na dunia chache hii. Ndugu zangu, kama kuna jambo tunahitaji kumlilia Mwenyezi Mungu sana ni kipindi hiki cha ukame. Ukame ni jambo gumu na linawaathiri watu wengi na litaathiri viumbe wengi. Nataka ukae chini usikilize haya ninayoyasema. Kuna dua maalum tunaanza leo, tuseme inshallah, tuseme inshallah, na tutaendelea kila Jumamosi na Jumapili mpaka tutakapofika kilele tarehe 3, 4 na 5. Naomba wewe ndugu yangu ambaye unaona huna shida na Mwenyezi Mungu, huna haja na Mwenyezi Mungu, yani ya kwako yashakutosha, wewe nenda. Lakini ukiona una haja na Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu, navunja ya kwangu kwa ajili ya kwako, basi usinitoe patupu katika kikazi changu hiki. Inawezekana wewe unaona hata mvua isiponyesha poa tu. Inawezekana wewe kila kitu kiko sawa. Kwenye afya wewe uko vizuri, Mungu huna shida naye. Kwenye uchumi wewe uko vizuri, huna shida naye. Kwenye mahusiano wewe uko vizuri, huna shida na Allah. Lakini yawezekana unajidanganya leo huna shida ya vyote hivyo. Wallahi, dakika chache zijazo Mungu anaweza akakutihani ukawa na haja na yote hayo, na Mwenyezi Mungu akakuacha kama ulivyomuacha yeye katika nyumba yake. Mimi na wewe ndio tuna shida na Allah, sisi tuna shida na Allah, Allah hana shida na sisi. Yusabihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamtukuza vya mbinguni na ardhini Mwenyezi Mungu. Hata binadamu wote tuache kumtaja Mungu, kuna viumbe vitamtaja na Mwenyezi Mungu ataridhia na utajwa huo wa viumbe vingine. Majani yanamsabihi Mwenyezi Mungu, wanyama wanamsabihi Mwenyezi Mungu, ndege wanamsabihi Mwenyezi Mungu, na kila kiumbe kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Hali Mwenyezi Mungu amevijalia havifanyi maasi na madhambi tunayofanya sisi. Ndege wamehalalishiwa kujamiiana jike na dume, lakini hawajawahi kukosea hata kwa bahati mbaya. Ndege wakalawitiana, hujawahi kusikia hiyo habari. Wanamwabudu Mungu, wanamtaja Mungu, wanafuata amri za Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tuna maasi kibao, yakitajwa maasi matano alafu tukupe miezi miwili nyuma, basi umsikiti unaweza ukabaki na imamu, shehe wa mkoa na wasaidizi wake, tuliobaki wote itabidi tutoke nje. Yani yakitajwa madhambi matano kutoka ni shughuli nzito, kwa sababu maisha yetu yote tunaishi katika madimbwi ya dhambi. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu ambaye umekaa, tunaye Sheikh Rajab Abdallah Mungi, yeye ndio atakayesimama katika dua hii, tuseme inshallah. Ni mmoja kati ya mashekhe Mwenyezi Mungu amewapa karama ya aina yake kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu amemnyima vipenzi viwili, yeye haoni tangu alipokuwa na umri mdogo, ameingia barehe halijui jua mpaka hivi tunavyosema, lakini maisha yake yote yamesimama katika taratibu za dini. Amesomeshwa dini tangu mdogo, ameendelea kusoma dini na amejiweka katika watu wa dua. Maisha yake yeye ni kumwomba Mungu, na naamini wiki tatu mfululizo tutakazofanya dua Dodoma, Mwenyezi Mungu ataleta majibu sahihi ya mvua, tena mvua yenye neema na baraka, na sio mvua yenye nakama. Tamuomba Sheikh Rajab Abdallah Mungi aje asimame hapa kwanza, azungumze machache, afanye dua. Na wewe ambaye una shida zako, ebu mwambie Mungu katika mambo haya, katika dua hii, alafu uone majibu kabla ya hiyo siku wiki tatu tunazokwenda kumaliza dua, wewe shahidi kwamba Mungu ana vipenzi vyake. Tuseme inshallah.
Ukiachilia mbali kuwa yeye ni mwalimu wa madrasa, maisha yake ni kufundisha dini tangu udogo mpaka sasa. Mungu amempa kipaji cha hifadhi cha hali ya juu. Kwanza hapo alipo anazungumza lugha 5 za kimataifa. Anazungumza Kifaransa, anazungumza Kijerumani, anazungumza Kiingereza, anazungumza Kiarabu, anazungumza Kiswahili. Kuna watu tuna macho yetu tangu tumezaliwa mpaka leo, Kiswahili pia unakipindisha kuandika shughuli. Uongo kweli? Sasa mtu ambaye kapata upofu ana umri mdogo anazungumza lugha 5, wewe unajifunza nini kwa mtu huyu? Lakini huyu Mwenyezi Mungu amempa karama ya kuomba dua, sio kusoma dua. Maanake kuna kusoma dua na kuomba dua. Na unaposikiliza dua inakupa nafasi, hata wewe msikilizaji unapoitikia dua, muombaji wa dua anaweza kukufanya ujue kwamba huyu anasoma au anaomba, kwa sababu wakati wa kuomba dua viko vitu kwa muombaji dua vikifanya, wewe unayeitikia dua kuna sensi unahisi kwamba hii dua sasa Mungu ameijibu. Na nitamuomba leo atufanyie dua kila mwenye shida yake katika msikiti huu, tuseme inshallah. Lakini kubwa zaidi nitakaloliomba, Waislamu mliohudhuria katika msikiti huu, tumekaa chini na shekhe jana, tulikuwa na kikao na shekhe wa mkoa, tumepanga na sisi kama Wanadodoma kufanya dua kubwa ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua yenye kheri, tuseme inshallah. Na dua hii iende sambamba na kutatua shida na matatizo ya kila mwanadodoma na kila Mtanzania na dunia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na majanga ya korona, Mwenyezi Mungu aendelee kuyaondoa taratibu, yaondoke kwa haraka, yaondoke kwa spidi, yaondoke kwa mbio ya ajabu, na tuwe katika watu salama, tuishi kwa amani. Manake leo tumekuwa kama kuku wa videli, lazima tuchanjwe. Maisha leo imefikia mahala kaa kuku wa leo, kuku wa kizungu, yani tunakula chanjo mwanzo mwisho. Dr. Sulle, na ujanja wangu wote nimechanjwa. Unafanyaje sasa? Hali ishakuwa si shwari. Goma kuchanja uone kama utaenda nchi ya watu. Juzi wakati nataka kusafiri kwenda nje ya nchi, naenda ubalozi kuomba visa, wanaambia huwezi kuondoka mpaka kwanza tunapata cheti cha kuchanja. Kama miezi miwili iliyopita. Kaambia hii tena shughuli. Mwenyewe nikatafuta mahala nikachanja, peleka, ambia uruhusiwi kuondoka mpaka siku 14 ziishe. Bahati nzuri nilipata Johnson Johnson, nikichanja mara moja imekwisha. Nyie mnaochanja hizi zingine mbili mtakiona kilichomtoa kanga manyoya. Unachanja muda mrefu, unachanja siku 21 unarudia, mi moja tu imenitosha, mambo yameenda. Ndio baadaye napata visa na kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo ninachotaka tu niwaambie ndugu zangu, tunahitaji kumuomba Mungu. Kama vitoto vyetu vitaishi kwa chanjo, ili ni balaa, mtihani. Mungu atuondoshee tu haya maradhi yenyewe. Ikiwezekana vizazi vyetu visiingie kwenye hayo ya machanjo na makorokoro gani, ifike mahala dunia iwe kisiwa salama kwa idhini yake. Ili hayo yafike, lazima tufanye dua.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.